Zamani alikuwa anatambulika kama meneja wa bandari ya Dar es Salaam.
Yes, kabisa.
Sasa hivi ni mkurugenzi wa bandari ya Dar es Salaam. Tukianzia hapo, tunaposema mkurugenzi wa bandari ya Dar es Salaam, kwanza karibu sana.
Karibu bro.
Mara yako ya kwanza kuja Clouds.
Asante sana. Ni mara yangu ya kwanza kwa kweli. Nashukuru sana kufika kwenye jengo lenu hili, studio zenu hizi.
Ehe, ulivyokuwa unatutazama kwenye TV. By the way, ni shabiki yangu wa miaka mingi sana.
Ala, okay.
Kuanzia ni huko nilipotoka.
Ah, okay, safi sana.
Nimefurahi sana. Mimi nikikutana na mtu ambaye alikuwa ananifuatilia huko mwaka 2012 10 na ngapi huko, alafu mpaka leo bado yupo, yani najisikia furaha sana.
Mm.
Naona kwamba huyu ni shabiki yangu. Asante sana kwa kunishabikia.
Yaani ina maana bila yeye si wewe.
Ya, bila yeye
Yes.
Sasa kwa level ya mmoja mmoja, ina maana kama wakina Mrisho wanakuwepo 100, ina maana kwamba wao ndo wewe.
si mimi. Wao ndo mimi.
Eh.
Lakini na alikuwa na ndoto ya kuhojiwa na mimi. Ndoto yako leo imetimia.
Ajipalilia.
Nashukuru sana.
Karibu kaka Mrisho.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Yeah.
Ndoto yako imekuwa kweli.
Nashukuru kufika kwenu hapa.
Leo umekaa na mimi hapa na kuhoji.
Yeah, kweli kabisa.
Basi karibu sana. So tunaposema mkurugenzi wa bandari ya Dar es Salaam, majukumu yake hasa ni yapi? Nini ambacho anawajibika nacho?
Mm.
Kweli mimi niwashukuru kwanza kwa mara nyingine kufika hapa kwenye studio zenu. Tena kwenye kipindi cha moja kwa moja hapa. Tunawafuatilia, tunawaona mijadala mizuri kabisa.
Mm.
Kwa hiyo na sisi tukiwa sehemu ya mijadala yenu kama TPA tunafurahi pia.
Mm. Asante.
Kwa hiyo ni fursa adhimu kwetu.
Tunashukuru.
Labda nianze kwa kupata elimu kidogo kwa Watanzania wenzangu na wanaotufuatilia.
Mm.
Juu kabisa tuna mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania, juu kabisa, ambayo kuna mkurugenzi wake. Ukiachana na bodi, lakini tuna mkurugenzi wa TPA, Tanzania Port Authority,
Mkurugenzi mkuu.
Mm.
mkurugenzi mkuu ambaye kwa sasa ni ndugu yetu Bwana Blasius Mkeli Mbossa, juu kabisa.
Sawa. Mm.
Na akianza yeye kama mkurugenzi mkuu, ana wakurugenzi ambao ndio management sasa ya mamlaka. Kwa hiyo hapo ndio nilitaka kwanza watu waelewe. Sasa tukisema mamlaka inasimamia kitu gani kama mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania? Mamlaka inasimamia bandari zote Tanzania. Bandari hizo zinagawanyika kwenye maeneo mawili: bandari za kwenye bahari na bandari za kwenye maziwa. Bandari za kwenye bahari zenyewe ni tatu, ambazo ni bandari ya Dar es Salaam ndio inafahamika sana kwa sababu ya ukubwa wake, ambako huko sasa ndiko ambako mimi niko, bandari ya Dar es Salaam.
Mm.
Alafu unakuja kwa ukubwa wake bandari ya Tanga, alafu unamaliza na bandari ya Mtwara.
Mtwara.
Hizo ndio bandari zilizopo katika bahari. Alafu ukija kwenye grupu la pili ni bandari zilizopo kwenye maziwa.
Mm.
Unaanza bandari zote zilizopo katika ziwa Victoria, bandari zote zilizopo katika ziwa Tanganyika, bandari zote zilizopo katika ziwa Nyasa.
Mm.
Kwa hiyo ukijumlisha makundi haya ya bandari zote ndo unaikuta mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania.
Tanzania.
Kwa hiyo mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania ina wajibu na jukumu la kusimamia bandari zote Tanzania. Sasa tukija kwenye bandari ya Dar es Salaam ambako huko ndiko niliko mimi, hii ina mkurugenzi.
Okay.
Hizi nyingine zina mapoti manager.
Mameneja.
Bandari ya Dar es Salaam peke yake ndiyo ina mkurugenzi wa bandari. Sasa umeniuliza swali, majukumu yako ni nini? Majukumu yangu mimi kama mkurugenzi wa bandari ya Dar es Salaam ni kupanga, kusimamia na kuratibu shughuli zote za utawala na zile za utekelezaji, tunasema operational activities.
Mm.
Tunatizama mipango yote ya uingiaji wa meli, mipango yote ya uandaaji wa shehena, mipango yote ya uhudumiaji wa shehena mpaka zinamfikia mteja. Kwa hiyo shughuli zote zile za operational mimi lazima niziratibu na kuzisimamia na kuhakikisha zinaenda sawa sawa, pamoja na maelekezo ya serikali na yale ya kutoka kwa mkurugenzi mkuu kama miongozo.
Mm. Mm.
Lazima tusimamie sisi kama bandari ya Dar es Salaam.
Kwa nini Dar es Salaam kuwe kuna mkurugenzi alafu poti zingine kuwe kuna mameneja?
Aha, swali ni zuri. Ukitizama hata sasa hivi kwa uelewa wa kawaida, mtu akisema bandari, akili yake moja kwa moja inampeleka wapi?
Dar es Salaam
Kwa nini? Kwa sababu ndio ina ukubwa wake na ukuu wake, ndio moyo.
ndio moyo.
Hata hicho kiwango chote tutakachokuja kukizungumza cha shehena na mapato, tunaizungumza bandari ya Dar es Salaam ili kuipa attention kubwa kutokana na ukubwa huo, hata idadi kubwa ya wafanyakazi na miundombinu yake na rasilimali zake, basi lazima apatikane mkurugenzi ili awe na ukubwa wa kusimamia,
Ndio.
Kwa hiyo huku chini kuna managers.
tofauti na maeneo. Yes, ukiachana na mkurugenzi kwa bandari ya Dar es Salaam ambayo ni mimi, nayo nina management ambayo chini yangu kuna mameneja ambao
Ndio.
Okay.
mimi pia nawasimamia kutokana na maeneo yao au zile department zao wanazozisimamia.
Okay.
Mwanzo nilikuwa nakutaka kuuliza sasa unalala kweli? Unalala saa ngapi? Unapata muda wa kupumzika? Lakini sasa kwa majibu hayo kwamba kumbe huku chini kuna hao mameneja ambao wanakusaidia wewe pale juu. Maana yake ni kwamba sio kwamba kila kitu unafanya wewe.
Exact.
Wewe kazi yako ni kusimamia na kuratibu vile ambavyo vinatakiwa
Hapana, hapana, hapana. Una ratibu, yes.
Mm.
kufanyika.
Sahi, sahi.
Okay. Kama ulivyosema kwa ukubwa wake bandari ya Dar es Salaam, na ndio maana imekuwa ukizungumza bandari macho yanakuwa Dar es Salaam. Nadhani hata serikali macho yake yako pale.
Dar es Salaam.
Na kuanzia mwaka 2017 kama sikosei, miaka 5 sasa, kumekuwa na maboresho ya bandari hiyo ya Dar es Salaam. Ni muda mrefu kidogo naona. Labda ufafanuzi kidogo kwenye hayo maboresho. Ni maboresho gani hayo ambayo hayaishi miaka 5 tunaboresha bandari?
Asante, asante, swali ni zuri, umeanza nalo vizuri sana. Bandari ya Dar es Salaam imeingia kwenye maboresho makubwa sana, tunaita modernization ya Dar Port. Serikali ilikuja na mradi mkubwa sana unaitwa DMGP, Dar es Salaam Maritime Gateway Project. Huu mradi malengo yake ilikuwa kubadilisha au kuiboresha bandari ya Dar es Salaam. Kuboresha nini sasa? Kuboresha moja, miundombinu yake; mbili, vitendea kazi vyake, ili bandari ile tuiongezee uwezo na pia tuiongezee ufanisi katika kuhudumia shehena. Sasa kwenye mradi huo kuna vitu vilivyotekelezwa na vinavyoendelea kutekelezwa.
Mm.
Moja, kuna ujenzi wa gati jipya, tunaita gati la kuhudumia shehena za magari.
Mm.
Kwa wale ambao wamefika bandari ya Dar es Salaam, ukiingia kuna sehemu maalum ya kuhudumia shehena ya magari. Maana yake ni nini? Maana yake eneo hilo halikuwepo hapo kabla. Kwa wale wanaokumbuka bandari pale kulikuwa ni bahari kote, lakini kwenye mradi huu wa DMGP lile gati limepatikana, gati kubwa sana kwa ajili ya kuhudumia meli za magari na kuhifadhi magari katika eneo hilo. Eneo kubwa, yadi tu peke yake ina square mita kama 76,000, lakini na gati lile zaidi ya mita 300. Kwa hiyo hivi sasa
Ndio kule, okay. Ilikuwa ni ndani ya bahari hizo ile.
ndani ya bahari by then, lakini sasa hivi ni hilo gati.
Okay.
Kwa hiyo meli zinapata nafasi sasa ya kuja moja kwa moja kwenye eneo hilo na zinafaulisha magari moja kwa moja na kwenda yadi. Kwa hiyo hilo eneo jipya halikuwepo hapo kabla. Kwa hiyo kupitia mradi huu gati hilo limepatikana na kazi inaendelea.
Okay.
Hata hivi sasa wakati nakuja huku kuna meli inashusha pale ya magari kama 2000 na kitu.
Mm.
Na hiyo ni kila siku lazima upate meli za magari. Hapo kabla ya kuwa na miundombinu hiyo ilikuwa ni shida kidogo kuhudumia meli za magari.
Mm.
Sasa hiyo ni eneo la kwanza kupitia mradi wa DMGP. Eneo la pili ni kuboresha gati lililokuwepo, gati namba 1 mpaka gati namba 7. Lilikuwa kidogo kiwango chake sio kizuri, limeboreshwa. Lakini kitu cha tatu kupitia mradi huo ni kuchimba kina cha bahari. Hapo kabla ilikuwa mita kama 9, lakini sasa unaenda mita 14.5. Nini maana yake? Maana yake Unaruhusu meli yenye uzito wowote na ukubwa wowote
Mm.
Meli kubwa zaidi.
kuingia pale bila ya wasiwasi. Zamani miaka 10 nyuma huko, unatafuta sehemu ya kuweka hii ikiwa na draft kubwa. Nikisema draft ni uzito wa ile meli, unachagua gati la kuweka kwa sababu sio sehemu zote ambako ilikuwa inawezekana.
Mm.
Inaweza kukaa.
Mm.
Kwa hiyo kupitia huo uchimbaji ambao ni mradi huo huo, sasa hivi una uwezo wa kuhudumia meli ya aina yoyote yenye draft au ukubwa wa aina yoyote. Lakini eneo lingine kupitia DMGP ni kuchimba sasa mlango ule pale feri tunakopita pale, tunaita mlango wa kuingilia meli. Kwenye mameli ya kileo haya tunaoita maposti post Panamax ambao ni makubwa mapana, lazima uwe na eneo kubwa zaidi ili liweze kupita pale kwenye ule mlango.
Mm.
Kwa hiyo mkandarasi anaendelea kuboresha lile eneo kwa maana ya kulichimba na kulipanua ili mameli hayo tunayoyafikiria hapo baadaye kuja yaingie vizuri bila wasiwasi. Eneo lingine ni kuchimba eneo la kugeuzia meli, tunaita turning base, kule nako wanaendelea. Kwa hiyo ni mradi mkubwa ambao tunautarajia ili wote uje kukamilika ni 2024.
Okay.
2024.
Na hilo pia linahusisha na gati la tunaita cruise ship. Unajua hata juzi hapa kama mliona kwenye vyombo vyenu vya habari walikuja watalii wengi zaidi.
Mm. Ilikuja meli kubwa tu. Mm. Mm.
Zile meli huko duniani lazima ziwe na eneo lake maalum. Tena sio tu kutengeneza hilo gati, lakini pia watu wanatakiwa wawekeze. Sasa watalii wale wanapofika hawatakiwi waende wakazurure sehemu kubwa zaidi, wakifika waone maeneo ambayo wanaweza wakafanya nini, wakafanya manunuzi na kustarehe hapa na pale. Kwa hiyo kwenye mradi wa DMGP pia unatarajia kutengeneza gati kwa ajili ya cruise ship.
Okay.
Kwa hiyo ni mradi mkubwa, una component nyingi
Kabla hujaendelea.
Mm.
sana.
Mm.
Ndio.
Kabla pia hujaendelea hapo.
Sawa, kija malize. Mm.
Mwaka 2024 tunatarajia kukamilisha. Tumeanza mwaka 2017, miaka 5. Tuna miaka almost miwili tuweze kukamilisha. Tuko asilimia ngapi sasa hivi?
Nadhani imeenda zaidi ya 80. Zaidi ya 80. Ni hizo component chache kama nilizokuambia zilizosalia, na unakuta tayari zile studies zimeshafanyika, bado tu ujenzi.
Mm.
Nimesahau kitu kimoja katika mradi huo, pia kuna ujenzi wa kitu kinaitwa single receiving terminal, ujenzi kwa ajili ya eneo la kupokelea shehena ya mafuta. Watu hawajui bandari ya Dar es Salaam inahudumia shehena kubwa sana ya mafuta kwa maana ya meli zile za mafuta.
Mm.
Sasa kwa sasa unakuta hawa wawekezaji binafsi ndio unawapelekea mafuta kwa maana ya maeneo ya kuhifadhia. Bandari kama bandari lazima iwe na eneo lake la kuhifadhia mafuta ndipo yaweze kwenda katika kwa watumiaji wengine. Ndio.
Mm. Okay, sawa.
Ndio.
Mkurugenzi, nakushukuru sana kwa ufafanuzi huo, lakini ukiangalia hii project yenyewe ya DMGP ni kwamba tangu tumeanza kuzungumza tunaongelea zaidi issue ya maboresho ya structures pamoja na mitambo. Vipi kuhusiana na empowerment ya manpower, tukizungumzia human resource, kwamba unavyopanua na pengine kumodernize, ina maana kuna vifaa vipya vinakuja vya kisasa na vitu kama hivyo, lakini pia level ya utendaji katika upande wa management na staff wengine inabidi pia kuwa iwe updated kuendana na teknolojia husika. Vipi mkoje katika kipengele hicho, uwezeshaji wa staff na vitu kama hivyo?
Bahati nzuri ni kwamba mradi wenyewe kwanza una component ya hicho kitu unachokisema empowerment kwa staff, kwamba namna gani sasa kwa maboresho hayo, kwa vifaa vipya, kwa teknolojia hizo tutakazoziweka, kwamba tumewaandaaje.
Mm. Mm. Mm.
Kila hatua tunayoizungumzia hawa staff waliopo na wale ambao tunawatarajia kuwaongeza kadiri serikali itakavyoendelea kutoa hiyo fursa, wanapata mafunzo ya namna gani ya kuendesha hii miradi.
Mm.
Kwa mfano hivi sasa nikupe tu mfano. Hivi sasa tunafunga mashine za kisasa zinaitwa SSG 2 pale, kubwa mpya kabisa, brand new, zimetoka Ireland. Zitakuja kuongeza uwezo wa kuhudumia shehena ya makasha. Watendaji wanaokusudiwa kufanya zile kazi katika mashine zile wapo mafunzoni hivi sasa kwa kampuni ile ile ambayo ime supply zile mashine.
Mm.
Kwa hiyo hakuna kifaa ambacho Kinapatikana katika bandari ya Dar es Salaam kupitia maboresho haya, alafu watendaji wake wakakosa mafunzo.
Ndio. Okay.
Mafunzo yanaenda pamoja na hicho tunachokiwekeza pale.
Sawa sawa.
Ndio.
Sasa matokeo ya jumla ya maboresho, na ukiangalia kuhusiana na tetesi ambazo zilikuwepo kipindi cha nyuma, nafikiri Kijo atanisaidia kwamba kuna wafanyabiashara wali opt kwenda kufanya mambo yao ya usafirishaji au kupokea mizigo katika bandari ya Mombasa, Kenya, kutokana na ile speed ambayo pengine ilikuwepo. Sasa kwa maboresho haya ambayo umeyataja, overall capacity ya sasa hivi ya bandari ya Dar es Salaam ikoje kulinganisha na demand?
Aha, mimi labda nitoe ufafanuzi katika hilo. Maboresho haya yamekuja ili kuondoa hizo changamoto zilizokuwepo hapo kabla. Hivi sasa tunazungumzia story positive kwamba maboresho haya yamezaa matunda, na kwa kweli lazima tuishukuru serikali kwa nguvu kubwa iliyowekeza katika bandari ya Dar es Salaam. Hivi sasa ukiangalia swala la ufanisi, tunazungumzia efficiency. Ufanisi katika bandari ya Dar es Salaam umekuwa mkubwa. Kwa mfano mwaka 2021 ukitizama cargo iliyohudumiwa kupitia bandari ya Dar es Salaam ni zaidi ya tani milioni 18. Kabla ya maboresho ulikuwa chini ya tani milioni 15. Kabla ya maboresho chini ya tani milioni 15. Meli kuihudumia wakati ule ilikuwa inachukua zaidi ya siku 7 unamaliza. Sasa hivi tunazungumzia meli moja, kwa mfano meli ya tunasema dry bulk, labda ngano au hizi kichele hizi, ina tani 40,000. Ndani ya siku 3 au 4 umeimaliza kuihudumia. Hapo kabla ulikuwa uwezi kufanya hivyo. Kwa nini? Kwa sababu ya hizo changamoto nilizozielezea hapo kabla. Kwa hiyo ukizungumzia swala la ufanisi, ufanisi umekuwa mkubwa, na nirudie tena kwa sababu wote kama taasisi, unajua jambo moja ambalo watu wanalitizama, wanaitizama bandari kama independent entity.
Okay.
Bandarini pale una taasisi nyingi sana zinazoshughulikia masuala ya forodha. Mimi kama bandari nitapakua mzigo kwenye meli na nitampakilia mteja kwenye gari lake, lakini kuna taasisi nyingine zinazohusika na swala zima la clearance. Sasa unaweza wewe ukafanya vizuri alafu mwingine akadelay kidogo, ndio kelele pale unazisikia. Lakini serikali imekuja na kitu inaitwa single window system, dirisha hili moja, na mradi huo utakamilika hivi soon.
Moja.
Lakini
Ambao ndani yake kuna kitu gani?
ndani yake ni kwamba wale wote wanaohusika na mlolongo mzima wa swala zima la vibali au clearance ya mzigo utoke kwa haraka, lazima wakutane pamoja ili huyu mteja asihangaike pale pale pale, wakutane.
Ni kama one stop center.
One stop center.
Yes, kama one stop center, lakini through electronic.
Okay.
Kama ambavyo wanafanya TIC.
Electronic, yes.
Yeah, okay.
Sasa hilo litafanikiwa, na kwa sababu lipo chini ya
Na tutarajie baada ya muda gani hilo litafanikiwa, kwa sababu tunafahamu okay, kwa hiyo wewe hufahamu ofisi ya waziri.
ile lipo chini ya waziri mkuu. Hapana, nafahamu.
Okay, kwa sababu ukiangalia mna hizo sijui nchi 8 7 sijui ambazo bandari ya Dar es Salaam inazihudumia.
Nadhani halina, yes.
Kwa hiyo tunaamini kwamba kama huo mfumo utaenda kwa haraka, maana yake ni kwamba matokeo yatakuwa makubwa zaidi.
Zaidi ya sasa.
Kwa hiyo kama itaenda kwa kama unafahamu labda mpaka muda gani hilo jambo.
Of course huu mradi wenyewe wa electronic single window system chini ya Mheshimiwa Waziri Mkuu mpaka mwakani utakuwa tayari, kwa sababu taasisi nyingi zimesha connect hapa, bado chache sana ambazo hazijamalizia. Kwa hiyo upo vizuri zaidi.
Sawa sawa. Kwenye hicho maboresho samani hapo hapo, kwa sababu tena kama picha zinavyoonyesha ni kwamba ardhi haizai. Ardhi ilivyo ndio ilivyo, iko fixed.
Ndio.
Na kwa maboresho ambayo umezungumza mkurugenzi, ni kwamba sawa mnapanua baadhi ya maeneo, lakini utaona kwamba ufanisi unavyoongezeka ni kwamba na demand na yenyewe pia inaongezeka, kwa sababu watu wengi wanakuwa influenced au wanavutika kutumia bandari kutokana na ile speed, lakini pia na huduma zingine ambazo zinatolewa pale.
Exactly.
Sasa ukiangalia hayo maeneo yote ambayo umeyataja mkurugenzi, ni kwamba kuna kipindi pia yatakuja kuzidiwa kutokana na ubora wa huduma za bandari ya Dar es Salaam. Vipi kuhusiana na issue ya dry ports, bandari kavu? Kwa sababu kutalazimika sasa mizigo itoke pale ifaulishwe kwenda kwenye sehemu ya bandari kavu ili wateja wakachukua mizigo yao katika bandari kavu badala ya kuifuata bandarini. Hii ikoje?
Bandari, mamlaka usimamizi wa bandari Tanzania na hasa bandari ya Dar es Salaam ilijipanga kwa hilo kama ulivyosema. Kadiri unavyoendelea kuboresha na dimandi ya wateja kutumia bandari yako ni kubwa. Mimi nikwambie hivi sasa sisi tuna idadi kubwa ya meli zinazokuja katika bandari ya Dar es Salaam, meli za aina zote, meli za mafuta, meli za kontena, meli za mizigo kichele, meli za mizigo mchanganyiko, ni nyingi zinazokuja katika bandari ya Dar es Salaam. Haziji kwa bahati mbaya, zinakuja kwa sababu moja, kampeni za masoko; mbili, kwa sababu ya maboresho haya niliyoyaelezea; tatu, ufanisi, kwa sababu mteja anafanya rational choice ili aje kwenye bandari yako. Kweli Mungu ametubariki kwamba bandari ya Dar es Salaam ni strategic located. Mungu mwenyewe ameitengeneza hapo eneo ambalo ni muhimu. Hata hizo mnavyosema huko sijui tunapambana naye, hapana, hilo ni swala lingine kabisa. Kwa hiyo zinakuja meli nyingi, maana yake na shehena hiyo inakuwa nyingi zaidi. Hiyo ina maana gani? Maana yake inakualati wewe sasa kuanza kufikiria tofauti. Sisi tuna bandari kavu ya Kwala. Bandari ya Dar es Salaam ina bandari kavu ya Kwala. Bandari kavu hii ni kubwa, ipo kilomita chache katika Vigwaza pale, ukivuka nani kwenye ile mizani upande wa kushoto. Tayari tumemaliza barabara ya lami kuifikia ile bandari kavu, na ndani tayari maandalizi yameshafanyika, na ile bandari kavu ipo connected na reli kutoka bandarini mpaka pale kwenye bandari kavu. Hiyo maana yake ni nini? Maana yake sasa shehena hasa ya transit itakayoshuka katika bandari ya Dar es Salaam itachukuliwa kwa reli moja kwa moja na kupelekwa Kwala dry port. Kwa hiyo wateja wa nchi jirani hawatolazimika kuja bandarini, badala yake wataenda Kwala pale kuchukua shehena yao.
Bandarini.
Taasisi zote unazoziona bandarini Dar es Salaam ndivyo hivyo hivyo zitakapokutana bandari kavu ya Kwala. Mheshimiwa Katibu Mkuu Wizara ya Uchukuzi juzi alikuwa Kwala na ameshatoa ultimatum, mwezi Januari kazi ianze bandari ya Kwala.
Safi sana.
Okay.
Na mchango mwingine hapo hapo, wakati unazungumzia ishu ya bandari ya bandari kavu ya Kwala, unapata picha halisi kwamba sasa kumbe kuna utegemezi pia wa sekta nyingine za kiuchumi. Role ya bandari ya Dar es Salaam kwenye picha pana ya sekta zingine za kiuchumi sasa hapo pengine kwa faida ya mtu ambaye hajui connection ya bandari na uchumi mwingine ambao unaunganikana na bandari.
Bandari ni facilitator wa shughuli mbalimbali za uchumi. Nikupe mfano tu. Leo hii ukija bandarini tuna shehena kubwa sana ya vyuma. Zile ni material za kwenye viwanda vya mabati, vya nondo. Sijui kama naeleweka vizuri. Kiasi kikubwa sana cha shehena hicho kinakuja kwa wingi, sio tu kwa ajili ya viwanda vya Tanzania na nchi jirani, wote wanaotumia bandari ya Dar es Salaam. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba facilitation hiyo ni kubwa kwa bandari kwenye uchumi huo wa viwanda. Lakini hebu tuje leo hii kwenye miradi hii ya kimkakati. Ukizungumza SGR, zile material zote zinazotengeneza ile reli kupitia bandari ya Dar es Salaam zinashuka pale. Tuna mabehewa, nadhani mliyaona juzi, mengi tu tumeyahudumia pale. Lakini hebu tuje kwenye bwawa la uzalishaji umeme la Mwalimu Nyerere.
Nyerere.
Tuna transformer kubwa, unaweza kuchukua ili eneo lote, transformer moja tu. Kwa hiyo utaona ile miradi, tuna mabomba ya maji mengi tunashusha. Mradi mmoja wa maji upo Malawi, mradi mmoja mkubwa sana wa maji upo Zambia. Wote wanategemea bandari ile, na hii miradi unaiona sasa namna gani bandari ya Dar es Salaam inavyoweza kusaidia hiyo miradi ya kimkakati, lakini hata hiyo sekta za uchumi nyingine kama viwanda. Yes. Kwa hiyo ni eneo muhimu sana katika uchumi, sio tu wa Tanzania, hata zile nchi zinazotuzunguka ambao wanatumia.
Okay. Nilikuwa najaribu kuangalia Kija kabla hajakuuliza swali lake kwamba wakati miradi hii ya kimkakati, kwa mfano mradi wa SGR au mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere, kama bandari isingekuwepo Dar es Salaam, ina maana hata cost za project zingekuwa ni kubwa.
Ingekuwa kubwa.
Ndio kubwa zaidi.
Exactly.
Lakini unasema unakwenda kuchukua mzigo kwa ajili ya SGR Mombasa au unakwenda kuchukua Beira, nafikiri ingekuwa ni shida kidogo.
Exactly. Mombasa haiwezekani.
Kija.
Na labda tu nimalizie hapo, samani, tutakuwa na mradi mkubwa sana wa bomba la mafuta la Hoima Chongoleani.
Okay.
Sahihi kabisa.
Mazungumzo yale yanaelekea mwisho, mradi unataka kuanza. Shehena tunasema zile project cargo ambao ni volume kwa volume za cargo, nyingine zitashuka Tanga kwenyewe kwenye bandari ya Tanga, lakini nyingine pia nyingi lazima zishuke bandari ya Dar es Salaam. Kwa hiyo hizi bandari zipo strategically, lakini ni kichocheo kikubwa sana cha hiyo miradi ya kimkakati, lakini na uchumi kwa ujumla.
Okay.
Yes.
Tunazungumzia bandari ya Dar es Salaam na tumeona maboresho jinsi ambavyo yanaongeza ufanisi katika bandari hii ya Dar es Salaam. Lakini kuna taarifa ya uanzishwaji wa bandari Bagamoyo. Kuna maboresho ya bandari ya Mtwara. Uwepo wa bandari hizi mbili, maboresho, uwepo wa bandari ya Bagamoyo, hakutaathiri ufanisi wa bandari ya Dar es Salaam? Au mnajipangaje? Maana bila shaka hapo kuna mvutano pia wa kimaslahi. Ndio ni nchi moja, tunajenga nyumba moja, tutaki kugombea fito, lakini mwisho wa siku unasimamia bandari ya Dar es Salaam. Lazima tukupime wewe kama mkurugenzi wa bandari ya Dar es Salaam, lakini kuna bandari ya Mtwara. Yani hiyo sijui mnajipangaje na ikoje?
Tena hasa ya hizi tetesi zilizopo za bandari ya Bagamoyo.
Bagamoyo.
Ukiangalia Bagamoyo na bandari ya Dar es Salaam ni pua na mdomo. Sasa sijui itakuwaje.
Niseme jambo moja kwa faida ya wote Watanzania wote. Kwa nafasi hii ya ukurugenzi, nina nafasi pia ya kuzungumza kwa maeneo hayo unayoyasema. Moja, ukitizama bandari ya Mtwara tumeongeza gati lingine pale la mita zaidi ya 300, gati jipya kabisa. Master plan ya pale ni kutengeneza gati nadhani zaidi ya 6 pale, lakini wakati huo ili uwekeze lazima uangalie na dimandi ya matumizi yenyewe ya hiyo bandari, mahitaji.
Mahitaji.
Hivi sasa ukiitizama bandari ya Mtwara, wote tunaweza tukastaajabu sasa hivi namna inavyohudumia shehena ya makaa ya mawe. Ndio imekuwa tegemezi katika uhudumiaji wa shehena ya makaa ya mawe kutokana na mahitaji huko duniani, soko linavyohitaji kule.
Kubwa ya mawe.
Hadi hivi sasa ile bandari inaonekana kuelemewa kwa sababu ya mahitaji ya hiyo shehena. Meli moja pale wanahudumia ya tani zaidi ya 50,000, tena wanafanya kwa haraka zaidi. Sasa unaona hata ile korosho yako sasa inapata changamoto kidogo. Kwa hiyo kwa Mtwara peke yake tunatizama ile corridor. Maana sasa sisi tunavyo establish, tunavyotengeneza hii mipango, unatizama na zile corridor. Hiyo corridor ya kusini, unatizama uchumi mzima wa eneo lile. Viwanda vile kama vya cement vya Dangote ambao projection zao zilikuwa tani milioni 3 kwa mwaka. Kama kweli atakuwa kwenye full swing, unaona ile bandari inakuwa ndogo. Kwa hiyo ndio maana hivi sasa mamlaka ya usimamizi wa bandari inatarajia kujenga bandari ile ya Mgao Kisiwa kule kwa ajili ya dete cargo, kwa sababu ile cargo kimsingi huwezi ukaihudumia hapa mjini kutokana na vumbi na nini na nini, lazima uifiche kule.
Ukaichanganya.
Kwa hiyo utakuwa na gati maalum kwa ajili ya kuhudumia hiyo shehena ya makaa ya mawe na simenti kule Mgao Kisiwa. Eneo tayari lipo la TPA siku nyingi, ili huku tuache sasa shughuli hizi nyingine za mazao kama yale ya korosho na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo haijaachwa, imeboreshwa gati jipya, na kadiri mahitaji ya tonnage yatakavyoendelea ndivyo hivyo hivyo tutakavyoendelea kuwekeza. Hali kadhalika Tanga mradi unaisha, nadhani mwakani utakuwa umekamilika la kutengeneza gati. Kwa wanaofahamu bandari ya Tanga ilikuwa na changamoto ya meli kutofika pale kwenye gati. Meli inafanya kazi zake tunasema offshore kule baharini, alafu unapeleka mabaji ndio unaleta mzigo huu. Lakini tayari kuna gati linatengenezwa pale. Kwa hiyo meli itakuwa inakuja pale moja kwa moja. Kwa hiyo nchi kama Rwanda ambayo ilionyesha interest kubwa sana ya kutumia pale, maana yake tunategemea itatumika kikamilifu. Sasa nirudi kwenye swala la Bagamoyo. Umezungumza hapa kwamba kadiri tunavyoboresha bandari ya Dar es Salaam mahitaji yanakuwa makubwa. Kama tunasema sisi tuna Tunatarajia kuhudumia tani milioni 30 ndani ya miaka 2 ijayo. Lakini tukitizama miundombinu yake ya barabara, wewe utatanua huko barabara zetu za Dar es Salaam, miundombinu yake hiyo hiyo inaweza kuhimili hiyo shehena? Kwa hiyo lazima tufikirie swala la ujenzi wa bandari ya Bagamoyo haliwezi kuepukika, haliwezi kuepukika.
Kuepukika.
Wakati gani sasa ujenzi utaanza ndio jambo lingine, lakini tukubali bandari ya Dar es Salaam inaelekea kwenye ukomo wake, lazima tutafute. Alafu bandari hiyo inayozungumzwa ya Bagamoyo ile ilikuwa inatarajiwa hata kago yake itokane na viwanda vitakavyotokea katika lile eneo la uwekezaji. Kwa hiyo bandari ya Bagamoyo lazima iendelee kufikiriwa kwa sababu bandari ya Dar es Salaam itakuwa saturated, ule ukomo wake itahitaji, lazima isaidiwe,
Itahitaji kusaidiwa maana yake.
Okay.
lazima isaidiwe.
Okay, kabla pija uje.
Lakini mradi kweli upo au ni politics?
Mradi upo.
Aya, amesema upo. Umesema conflict of interest kidogo. Umesema kwamba kwa nafasi yako una uwezo wa kuzungumzia maeneo mengine. Right?
Exactly, ndio.
Okay, kama uko kwenye position ya kujibu utalijibu, kama haupo utaliacha hili swali ninalotaka kukuuliza. Pale Lindi kulikuwa na bandari. Zamani sana tulikuwa tukiitumia ile bandari. Na miaka ya hapo katikati kulikuwa na kuongeza kina, yani kwa muda mrefu sana kuna chimbwa, kunaongezwa kina, kuna sijui mwisho wake uliishia wapi. Naona hakuna tena kitu ambacho kinaendelea pale. Kama uko kwenye position kwa faida ya watu ambao wamekuwa na maswali kuhusiana na hilo pia.
Hasa Walindi.
Yes, of course. Yeah.
Bandari ndogo ya Lindi, ukisema bandari ya Mtwara ndio inasimamia bandari ya Lindi pamoja na bandari ya Kilwa. Bandari ya Lindi tuliboresha mwaka 2016, 15, 16 mradi ulianza wa kuiboresha bandari ndogo ya Lindi. Bandari ya Lindi changamoto pale inayokumbwa pamoja na maboresho yale tunaita siltation, mchanga kubebwa huko. Hayo ndio madhara ya nini? Tabia nchi, eh?
Mabadiliko ya
Mabadiliko ya tabia nchi.
Yes, mabadiliko ya tabia nchi.
tabia nchi.
Mchanga unajaa kwa kasi kubwa sana. Kwa hiyo kadiri unavyochimba, lakini mchanga nao unajaa.
Mchanga unarudi pale.
Na watu wa hydrographic wa bandari, tafiti walioifanya inaonyesha kabisa bandari ya Lindi inaathiriwa pamoja na hiyo matokeo ya mabadiliko ya tabia nchi, lakini kuna mto pale unaitwa Mkombezi. Nafikiri unafahamu vizuri sana.
Yeah.
Ule mto ndio unaleta ule mchanga katika lile eneo.
Ule mchanga.
Kwa hiyo nadhani wanaendelea kufanya utafiti zaidi ili wajue the best alternative. Tunaendelea pale au tunasogeza wapi kidogo pale.
Okay.
Yes.
Okay.
Lakini ipo na shughuli zake ni zile ndogo ndogo kwa meli zile za coast, kama Zanzibar na maeneo
Okay, sawa.
Vipi kuhusiana na biashara kwa ujumla wake katika ukanda wetu huu? Ukiangalia nchi za ambazo ni wanachama wa East African Community. Kwa mfano tunazungumzia Burundi, upande wa mashariki ya Kongo, uzungumzia Uganda, unapokuja kuzungumzia pengine ukanda wa kusini huku, Zambia na Malawi. Ratio ikoje ya kugombania mizigo kati ya bandari ya Tanga, amini kumradhi, Mombasa pamoja na hizi bandari zetu Dar es Salaam pamoja na Tanga, Dar es Salaam Tanga pamoja na competition ya Mombasa na uhitaji wa hizi nchi ambazo nimezitaja.
na
Tuko vizuri au kidogo wenzetu wanatupiga bao?
sisi tupo vizuri sana kwa sababu soko kubwa ambalo tuna kila mmoja analitolea macho ni soko la Kongo, sio?
Kwa nini?
Ndio tunasema ndio soko kubwa sana. Na Kongo unaweza ukapata import cargo na export cargo, mizigo ile inayoingia na inayotoka.
Na kutoka.
Kongo tunategemea shaba nyingi sana, migodi mingi imefunguka. Ukiangalia pale leo unahudumia shehena zinazofanana na sulfur, zote zile zinaenda Kongo kwenye migodi, import nyingi sana, lakini huko huko ndiko unakopata madini, kopa, nini kwa ajili ya export. Kwa hiyo una import cargo, una export cargo nyingi Kongo. Na bahati nzuri tuseme tu kwamba sisi tuna ofisi zetu maeneo hayo yote, liaison office za TPA, na kazi kubwa kabisa ni kuconnect hayo masoko. Tunapokea delegation kubwa sana kutoka Kongo kwa ajili ya kuangalia ufanisi wa bandari, na wenyewe wanalizika, na wanaendelea na commitment yao ya kuendelea kuitumia bandari ya Dar es Salaam. Nikwambie tu, kwa mfano Kongo hivi sasa sisi tunaenda kwenye tani zaidi ya milioni 3 Kongo.
Kwa mwaka.
Yes, kwa mwaka. Tumetokea kugumu kidogo, sasa tunaenda kuzuri zaidi. Zambia tunakuwa kwa kasi kubwa sana. Waliyumba yumba kidogo, lakini sasa tunakuwa tunaenda kwenye tani milioni 2 na kitu kuhudumia shehena ya Kongo. Maana hiyo tunasema hiyo market share ndio ambayo kila mmoja anaizungumzia.
Yeah.
Sisi tuna advantage kwa sababu ukitizama Central Corridor ambayo sisi zaidi bandari ya Dar es Salaam, huu unaita ushoroba, ushoroba wa
Ya ushoroba, yeah.
Shoroba.
kati, ambao sisi bandari ya Dar es Salaam tunahudumia zaidi, wateja wake ni wengi ukilinganisha na hiyo Northern Corridor ambayo Mombasa ndio anaiangalia. Ile ina changamoto nyingi. Kwanza distance, ndio maana mtu mwingine akizungumza hivi umuelewi. Distance ya kutoka Mombasa kufikisha hiyo shehena Rwanda, hebu tizama hiyo, na yule atakayetumia bandari either ya Dar es Salaam au Tanga kufikisha huo mzigo Rwanda,
Tanga.
Cost effective hiyo.
cost effective.
Yeah.
Na hivi vitu ukiwaambia, mimi nisingezungumza mimi, waje watu wa nani Central Corridor waseme, tukitizama route survey wapi yenye cost kubwa, ndio utapata majibu. Huu mjadala unaoendelea ni sawa eh?
Sahihi kabisa.
Leo mtu akitoa mzigo kwa mfano bandari ya Tanga kupeleka Rwanda, maana yake anatokea tu wapi Holili, Taveta, Holili, Singida, anaenda Rusumo huko, anavuka, anapeleka mzigo wake. Tizama hizo kilomita, maana hilo ndio jambo la msingi sana. Kwa hiyo huo mjadala kwamba Mombasa na nini kakuchukulia mzigo upi, unazo hizo statistiki tuzione hapa.
Hapo hapo kwenye mizigo, hivi karibuni kumekuwa na kelele nyingi sana kuhusiana na kampuni ambayo ndo nafikiri imeingia nayo mkataba TICTS kwa ajili ya kutoa mizigo pale bandarini. Kumekuwa na kelele nyingi, si mkataba umefanyaje, si nini kimeendaje. Kwa sababu wewe ndo unafahamu zaidi na huko hapa. Hebu tuambie kwanza story ni nini, issue ni nini, na kwa faida ya mtazamaji, issue ni nini na tumefikia wapi?
Nashukuru hilo nitalizungumza kwa ufupi sana kwa sababu nadhani serikali itakuja kutoa kauli na mkurugenzi mkuu pia atakuja kulitolea kauli. Ni kweli kwa sababu ipo katika bandari ya Dar es Salaam, hiyo TICTS ipo kwenye bandari ya Dar es Salaam na mimi ndio mkurugenzi, lakini jambo kubwa tu la kufahamu ni kwamba tunazungumzia mkataba bado upo hai au umekufa, hilo ndio swala la maana. Sasa wedha upo hai au umekufa, jambo la msingi kwangu kama mkurugenzi ni kuwahakikishia wateja wote wanaotumia bandari ya Dar es Salaam na hasa eneo hilo la TICTS kwamba huduma za bandari ya Dar es Salaam ikiwemo TICTS hazitosimama hata kwa sekunde moja. Huduma zitaendelea kama kawaida.
Sawa sawa.
Hilo ndio jambo kubwa kwangu.
Okay. Huduma zitaendelea kama kawaida
Kama kawaida, meli zitahudumiwa na wateja wataendelea kuhudumiwa kama kawaida.
mpaka serikali itakaposema vinginevyo.
Itazungumza.
Okay.
Pale bandarini bwana mkurugenzi Mrisho, panazungumzika kwamba ukikaa pale kwenye kiti pale da ni kama kaa la moto. Hii ikoje hii?
Ni kweli.
Pana shida gani?
Kuna habari gani pale?
Hapana, ni eneo lenye changamoto, lenye wateja wengi, lenye taasisi nyingi, lenye watu wengi. Kwa hiyo la maana ninaloliona ni namna gani wewe unavyoweza kutekeleza yale majukumu yako kwa nguvu zaidi na kujipa muda mchache sana wa kupumzika. Unatakiwa uwe macho muda wote. Unajua vijana wa mjini wanasema ukichelewa kidogo unaweza ukapigwa tikitaka, au sio bwana?
Umepigwa?
Na unapozungumzia zile ni mali za watu, sio?
Mm.
Kama ni shehena au mzigo ni ya watu. Sasa kama hukuwa makini katika kuisimamia hiyo, kila mmoja anatizama fursa. Sasa ni kuongeza nguvu zaidi ya usimamizi na uratibu ili kila kitu kiende sawa sawa.
Mm.
Yeah.
Mm. Sasa kwenye ishu ya usalama, mkurugenzi, miaka michache iliyopita ilikuwa inazungumzwa kwamba mtu ukiagiza gari lako basi wakati wa kwenda kulichukua pale unaweza ukakuta pengine kuna redio imenyofolewa au ukakuta kuna baadhi ya
Ndio.
Taa tumefanyaje?
vifaa ambavyo ni muhimu, yes, kama taa na vitu kama vinaondoka. Lakini pia kulikuwa kuna ishu nyingine ambayo Ilikuwa inahusiana na storage, kwamba kuna watu walikuwa wanalazimisha katika kukwepesha kwepesha, kija akapewa siku 7 pengine au siku 14 atoe mzigo wake pale au atoe gari lake, lakini anajikuta kwamba kwa sababu ya accumulation ya storage inavyoongezeka, sijui kitaalamu nahitaji, ni kwamba kija anajikuta kile kiasi cha pesa alichokuwa amehifadhi kwa ajili ya kukombolea gari lake kinakuwa ni kikubwa zaidi, anaona bora tu aache hilo gari na lile gari basi linauzwa kwa mnada. Lakini wanasema kwamba ilikuwa pengine ni janja janja ya baadhi ya watu kwamba wewe mzigo wako unacheleweshwa makusudi ili ushindwe kulipa storage na hatimaye mzigo wako uweze kuuzwa kwa mnada kufidia gharama za storage. Hii ikoje kwenye hizo aspect mbili?
Nianze kwanza nianze na swala la usalama.
Wizi, udokozi pamoja na hiyo.
Swala la usalama, bandari ya Dar es Salaam ilitekeleza mradi wake mkubwa sana wa security system unaitwa Integrated Security System. Huu mradi unahusisha vitu vingi, lakini moja ya kitu kilichofanyika ni kutengeneza ile mifumo ya kiusalama ya CCTV camera katika maeneo yote yale ya operation yote. Kwa hiyo pale zilifungwa kamera zaidi ya 400 kwenye bandari ile. Just imagine, unapokanyaga tunakuona, unapoenda tunakuona. Kwa hiyo tena ikawa sio story, na nyinyi wenyewe ni mashahidi.
Okay.
Yaani zile story za kuibiwa power window zile zikaishia hapo. Lakini kubwa zaidi lililokuja kuleta faida ni kwenye mradi huu niliosema wa DMGP. Zamani kulikuwa hakuna maeneo maalum ya kuhifadhi magari au kuhudumia magari, ili unaliweka kule unaliweka kule, lakini sasa hivi ni eneo moja, gari linatoka kwenye meli ile pale linapangwa hapa, toka kwenye meli linapangwa, na ili eneo limekuwa covered na kamera, lakini pia kuna askari wale wa bandari. Kwa hiyo sasa hivi kadiri gari linavyopokelewa ndivyo vile vile mteja atakuja kulichukua.
Tutakavyoondoka.
Lazima tuseme katika eneo hilo masuala ya wizi katika bandari ile ni historia, na hilo pia linawavutia wateja, na ndio maana mameli haya ya magari kwa mfano yanakuja kwa wingi, na kama gari litakuwa na defect basi hilo huko huko lilikotoka, na hata yule captain wa meli amedeclare kwamba gari hili lina tatizo, lilikuwa na miss power window.
Na damage.
Tuna kitu pale cha kuend over kinaitwa VDITT. Ile form mimi ninapolipokea gari kutoka kwenye meli naanza kukagua kitu gani kipo na kitu gani kina misi. Kwa hiyo ile fomu hata we mteja na hiyo uwe unaiulizia ukienda kuchukua gari lako pale bandari, niione VDITT ilikuwa kamili au kulikuwa na vitu ambavyo vimemisi. Kwa hiyo ile pale inaleta comfort kwamba kweli hili halijaibiwa, badala yake lilikuja hivyo hivyo. Lakini all in all, historia za habari ya kuiba vipuri sijui site mila, sasa hivi hatuzungumzi tena hilo jambo. Hilo jambo hatulizungumzi. Sasa kwenye issue za storage ni kwamba storage zina utaratibu wake.
Ndio.
Storage zina utaratibu wake. Kwa loko siku 7, transit siku 14 hadi 15. Lakini la maana ni kwamba kama mtu anaweza akawa na malalamiko kuhusu storage, anaandika barua kwamba mimi nilizungushwa zungushwa mpaka gari yangu au mzigo wangu umepata storage. Ukiandika na sisi tukiona sababu hizo zilizoandikwa ni za msingi, mkurugenzi ana mamlaka ya kuwevu, tunasema unatoa kwa sababu hizo, kama kweli imeonekana huyu mtu amezungushwa aidha na watendaji au na katika ofisi fulani fulani, unapata weva.
Sawa sawa. Swali langu la mwisho tu kabla sijampicha mdogo wangu Kija. Tumezungumzia maboresho yote haya. Kwenye ishu ya pato sasa.
Ndio
Pengine baada ya maboresho ni kitu gani ambacho kimeongezeka? Ni kiasi gani pengine, au bandari inaingiza kiasi gani kwa siku, kwa wiki, kwa mwezi na kadhalika baada ya maboresho?
Kwa mwaka.
Yes. Tusikie raha.
unanitafuta maneno ya sasa. Niseme tu kitu kimoja. Kwa mfano, kama zamani tulikuwa kabla ya maboresho tunahudumia meli chini ya 50 kabla ya maboresho.
Ndio.
Hivi sasa tunazungumza mwezi kwa mwezi, nazungumza kwa mwezi.
Chini ya 50 kwa muda gani?
Sasa hivi kwa taarifa yako, mwezi Novemba bandari ya Dar es Salaam tumehudumia meli 89
Wow.
Nice.
na tupo kwenye trendi ya namna hiyo, hivyo tutaendelea kupanda.
Na tutaendelea kupanda.
Kabla ya maboresho hali ilikuwaje? Baada ya maboresho hali ikoje?
Na bado maboresho hayajakamilika.
Meli na hayajakamilika na meli 89. Tutaendelea hivyo, lakini hiyo ina quality kwenye mapato.
Mm.
Yaani unapozungumzia meli, unazungumzia shehena, mwisho wa siku lazima uje kuzungumzia mapato.
Mm.
Sasa hivi sisi tunaenda zaidi ya bilioni 100 kwa mwezi.
Mm.
Sasa hongereni sana sasa.
Zaidi ya bilioni 100 kwa mwezi. Haikuwa hivyo hapo kabla.
Mm. Hivi meli moja ya kupaki pale ni shilingi ngapi?
Hii sasa hapana.
Dola ngapi?
Huyo ameanza uchokozi huyu.
Mimi nazungumza asitafute maneno huyu bwana.
Mkurugenzi. Mkurugenzi. Hiyo atakuja kusema mkurugenzi mkuu labda.
Okay, sawa.
Hayo sasa.
Tukushukuru sana.
Tunakushukuru.
Haya yapo kwenye taarifu yote hayo, bahati mbaya sio
Mm.
Okay.
kificho, yapo kwenye taarifu.
Safi sana.
Unaweza ukatizama tu kwenye website yetu pale ukayaona.
Mm. Inategemea na ukubwa wa meli yenyewe.
Unatizama ukubwa, cargo nini.
Okay.
Tutakuja kutembea siku moja bandarini, mkurugenzi.
Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana.
Yeah. Mm. Asante.
Na
Tunakushukuru sana. Kama unacho cha kumalizia ambacho hatujakigusia na ungetamani kuambia Watanzania.
Mm.
mimi niendelee kuwahamasisha wateja wetu. Sisi wateja wetu ni wengi kweli.
Mm.
Wateja wetu ni wengi. Wateja kwa maana ya wale wanaoleta meli, wateja wale wanaotoa shehena bandarini, wateja wanaoagiza shehena ni wengi kweli. Kwa hiyo kila mmoja anayetumia bandari ya Dar es Salaam, maboresho ni makubwa.
Ni mteja.
Kiongozi wetu hivi sasa Bwana Prasius Mkeli Mbossa anafanya kazi nzuri ya kutafuta masoko huko duniani na kutengeneza mipango mizuri zaidi ya kuifanya mamlaka hii iendelee kuwa bora zaidi kuliko hivi ambavyo tuko sasa. Kwa hiyo tutaendelea kutoa huduma bora zaidi kwa wateja wetu na waendelee kutumia bandari ya Dar es Salaam. Hii habari ya Beira anatuzidi kwenye nini?
Mm.
Asitutishe.
Yeah.
Anatuzidi kwenye nini?
Sawa.
Umenikumbusha jambo.
Kwa sababu yana
Umenikumbusha jambo ulivyosema mkurugenzi wenu mkuu anaendelea kutafuta masoko. Kwa sekunde chache tu kama hili linalo liko kwenye position ya wewe kulielezea.
Ndio.
Tumeona kwenye sekta nyingi, sekta mbalimbali zikieleza matunda yaliyotokana na ziara za Mheshimiwa Rais katika mataifa mbalimbali ambazo amezifanya siku za hivi karibuni.
Ndio. Ndio.
Matunda yaliyopatikana kwa upande wenu ikoje bandari?
Matunda ni makubwa. Kwa mfano mimi ngoja nikwambie kitu.
Mm.
Sisi tunapata delegation kubwa zaidi ya bandari kubwa. Kwa mfano Singapore, sio?
Mm.
Ni wameendelea kwenye mabandari haya. Mheshimiwa Rais amefanya ile Dubai Expo.
Mm.
Ni kubwa.
Mm.
Huwezi kuwabeza wale watu kwa sababu leo kama wewe unazungumzia container Dubai port peke yake, wao kwa mwaka throughput yao kwenye TUs, kwenye container wanaenda kwenye container zaidi ya milioni 23. Ni wakubwa hao.
Do.
Mm.
Sijui kama unanielewa vizuri sana.
Mm.
Ameenda kule kwenye Dubai Expo, lakini tunawaona wanavyokuja kuangalia namna gani tunaweza tukashirikiana kwenye maeneo ya utendaji. Ni jambo zuri.
Mm.
Kwa hiyo ukisema Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana, na
Yeah.
Mm.
kwa kweli amekuwa kama vile na yeye mfanyakazi wa bandari, yani haachi kuizungumzia bandari ya Dar es
Mm. Ndio, ndio.
Mm.
Sawa sawa.
Salaam hata kidogo.
Ndio moyo wa uchumi kabisa.
Ndio moyo wa uchumi, kila mmoja anajua umuhimu wa ile bandari. Kwa hiyo Mheshimiwa
Mkurugenzi, tukushukuru sana.
Sawa,
Rais amefanya kazi
Tukushukuru
tunakushukuru sana
nzuri.
sana.
mkurugenzi. Mambo ni mengi lakini muda wetu wenyewe haujatosha.
Ndio, mambo ni mengi. Ndio.
Hatuwezi kugusia kila kitu, lakini naamini tumegusia katika maeneo muhimu
Ndio.
Mm.
ambayo ungetamani na wewe kuwasilisha, na tunaamini Watanzania pia wangependa kuyafahamu. Anaitwa Mrisho Selemani Mrisho ambaye ni mkurugenzi wa bandari ya Dar es Salaam.
Mm.
Tukiwa tunazungumza naye masuala mbalimbali yanayohusu bandari ya Dar es Salaam, ingawa tumegusia bandari kama Mtwara, Tanga, Lindi kidogo, kwa sababu kwa nafasi yake anayo mamlaka ya kuweza kuzungumzia bandari hizo. Mengine makubwa makubwa, tunaendelea kumtafuta mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usimamizi wa bandari.
Kwa mamlaka.
Nani umesema anaitwa jina tena?
Blasius Mkeli.
Plasius. Kama tukimpata basi panapo majaliwa inshallah tutaweza kuzungumza mengi zaidi kuhusiana na hiyo mamlaka ya usimamizi wa bandari. Lakini kwa sasa tukushukuru sana, tunakwenda mapumziko mafupi, alafu tukirudi benchi la ufundi James Tupatupa atakapo hapa. Mimi naitwa Binti Lindi.